Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka kipande chote hiki hapa cha Afrika, lakini pia worldwide. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kuhakikisha kabisa kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, asikwambie mtu cha mtu huliwa na mtu bana, lakini chuma huliwa na kutu. Ndio maneno ambayo tunaweza kusema siku zote, lakini tu kitu ambacho leo nataka nikujuze ni kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana mtoto wa Zari, the Boss Lady, ambaye mtoto huyu hapa si mwingine bali ni Tiffah Dangote. E bana, Tiffah Dangote amekuwa na nyota fulani hivi ya kipekee na amekuwa na nyota ya wali pilau, kupendwa na kila mtu, kupendwa na mtoto, lakini kupendwa na kila mtu, kwa sababu hakuna mtu ambaye asingeweza kupenda pilau wali, pilau nyama, pilau rosti, pilau nini, pilau kachumbali. Kila mtu amekuwa akivipenda sana vitu hivyo hapo. So Tiffah bana amekuwa na nyota hiyo hapo na kupendwa na watu wengi sana, na mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda Tiffah ni TanashaDonna Oketch. TanashaDonna Oketch ameweza kutuma salamu kwa Tiffah na kusema kwamba yeye kama yeye amekuwa mmoja kati ya watu ama mama ambao amekuwa akimappreciate sana Tiffah Dangote, na hii yote ni kutokana tu na mtoto yule pale jinsi alivyokuwepo, kwa sababu Tiffah anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kusema za ukweli ni talented, na vitu ambavyo kila mpaka mtu mzima amekuwa akivi appreciate vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tiffah. So kitu hiko hapo ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na TanashaDonna Oketch akaona kwa nini afe na unafiki, kwa nini awe mnafiki, inabidi afanye kile kitu ambacho anahisi kabisa moyo wake unamkosesha raha kutokukifanya. So TanashaDonna Oketch aliweza kumgeia shout out Tiffah Dangote kutokana na ule umahiri wake, lakini pia kutokana na vile ambavyo Tiffah amekuwa akiact. Tiffah tunamuona ni kama vile ni mwanadada ambaye kusema za ukweli ana vipaji tofauti tofauti, kwa sababu Tiffah unaweza ukamkuta one day akicheza, lakini unaweza ukamkuta siku nyingine akiigiza, lakini siku nyingine akiimba, siku nyingine akiwa kama vile stylish. Kwa hiyo Tiffah kusema za ukweli ni mtoto ambaye amekuwa na vipaji vingi sana, na kila mmoja amekuwa akimpenda Tiffah kutokana na vile ambavyo amekuwa akiact muda wote, na kila mmoja akiamini kabisa Tiffah ni mmoja kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambao wataenda mbali sana na ambao wanaweza kuja kuwa star kama Diamond Platnumz mwenyewe. Na kitu hiko hapo pia TanashaDonna Oketch ameweza kukiona, na ndio maana anajaribu kuwa karibu sana na Tiffah, kwa sababu Tiffah ni mtoto ambaye yuko be blessed sana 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 sana, na kila mtu hilo hapo analitambua. So bwana, kitendo cha TanashaDonna Oketch kumkubali mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye ni Tiffah Dangote, kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana na kimekuwa kila mtu akikichukulia si masihala, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kuwa na upendo mkubwa sana, na akionekana kabisa wao kama wao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akivi appreciate na kila mmoja amekuwa akivipenda, kwa sababu kitendo cha TanashaDonna Oketch kumkubali Tiffah, it means that hata Zari the Boss Lady pia atakuwa na moyo, atakuwa na kule kumpenda TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao tunajua kabisa situation alizopitia ni ngumu, na pia TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye ameumwa na roho nzuri, na ndio maana tunaona kabisa vitu anavyofanya vyote ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu fulani ambaye anaonekana kabisa ana roho safi na ana roho ya imani sana ukilinganisha na watu wengine. So TanashaDonna Oketch ameendelea kupendwa na kila mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akimwangalia TanashaDonna Oketch kwa jicho la tatu, na ataona kabisa TanashaDonna Oketch she is the one of the best female ambaye kusema za ukweli ana roho nzuri, lakini pia Anaweza sana kuimba na anaweza kucontrol watu wengi sana ambao wamekuwa wakimzunguka na hivyo watu wengi kumu appreciate sana Tanasha Donna Oketch. So bwana, kwa sasa hivi ni kama vile Nandy amekuwa na maisha magumu sana katika zile interaction zake yeye na wanamuziki wengine, kwa sababu watu wengi wamekuwa hawamwamini sana Nandy kutokana na vile vitu au na yale matukio ambayo yameweza kutokea ya Nandy na watu tofauti tofauti. So kusema za kweli, vitu hivyo hapo vimekuwa ni vitu vikubwa sana, na watu wengi wakijaribu kujiuliza kwamba ni kwa sababu gani kitu kama hiki hapa kimekuwa kiki happen na kitu hiki hapa ni kwa nini kikikuwa kiki happen. So kila mmoja amekuwa akiongea vitu tofauti tofauti kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinatokea, kwa sababu Nandy kama Nandy anajulikana kabisa kweli ni msanii mkubwa, lakini tu ni kwa nini kwamba anakuwa na tabia fulani ambazo kusema za kweli zimekuwa zikimshushia CV, na watu wengi wamekuwa wakimuonya sana Tanasha Donna Oketch kwamba ajiangalie sana kutokana na Nandy. Na Tanasha Donna Oketch hatujui kama analichukulia vipi, kwa sababu yeye kama yeye pia ana akili zake timamu na anaongelewa anasikia kwenye social media. So tutaona kama atachukua action gani. It is true kwamba ataweza kuachana urafiki wake yeye na Nandy ama ataendelea. It is depend kusema za ukweli na vitu ambavyo wao kama wao wamekuwa wakivifanya, lakini pia unaweza kukuta wao kama wao wamekuwa wakipendana pia kati ya Tanasha Donna Oketch na Nandy. So kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana maamuzi katika kila decision ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So bwana, ukikuta mpaka Juma Lokole anakuambia kitu fulani, basi ujue kwamba kitu hiko hapo kina ukweli 100%, kwa sababu Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamhate sana Tanasha Donna Oketch baada ya kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz, kwa sababu Juma Lokole bana ni kama vile anaangaliaga kwamba kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch yupo na mtu gani. So Tanasha Donna Oketch akiwa na Diamond Platnumz, so Juma Lokole lazima msifie msichana ambaye yupo na Diamond Platnumz. So wakati Tanasha Donna Oketch anaondoka katika mikono ya Diamond Platnumz, basi Juma Lokole alionekana kabisa pia naye kuondoka na kutomsifia tena Tanasha Donna Oketch. Lakini kwa sasa hivi anaonekana kabisa Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimu-appreciate sana Tanasha Donna Oketch na wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana, na kwa sababu Juma Lokole mpaka ikafikia hatua kwamba kumwambia Tanasha Donna Oketch ni piskali sana na ni mmoja kati ya warembo ambao ni wazuri sana. Kusema za ukweli ni kitu ambacho mashabiki karibia wote, mashabiki wengi sana wamekuwa wakimpenda sana Juma Lokole kutokana na kitendo cha kumsifia Tanasha Donna Oketch. So kitu hiki hapa kimekuwa ni kikubwa sana na kila mmoja amekuwa akionekana kabisa kuvutiwa na kitendo ambacho ameweza kukifanya Juma Lokole. So pia bwana Tanasha Donna Oketch ameweza kufunguka na kusema kwamba vile vyote alivyokuwa anavisema kwamba kumcontrol Diamond Platnumz, kusema za ukweli hajakosea kabisa, na alikuwa na kila sababu ya kuongea, kwa sababu kumcontrol mtu kama Diamond Platnumz sio kitu kidogo hata kidogo, wala sio kitu cha kuchukulia poa, kwa sababu ni mtu na brand yake, na ni mtu ambaye kusema za ukweli ana kila sifa na ana kila sababu ya kufanya kile kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikipenda na kila mmoja amekuwa akikiwaza kwamba one day ningeweza kuwa na Diamond Platnumz, basi maisha yangu yangekuwa vile, yangekuwa hivi. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kinamfanya mpaka kila mtu ama bibi mama yoyote kwa upande wa Diamond Platnumz kuwa ngumu sana kwake yeye kuweza kumcontrol Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli ana brandi kubwa, lakini pia ana vitu vingi sana ambavyo kusema za ukweli vimemzunguka katika maisha yake. So ndo maana watu wengi wamekuwa sana wakiona kabisa kwamba mtu kama Diamond Platnumz it is issue kumcontrol na it is a big deal sana, na ni kitu ambacho sio kidogo na wala sio cha nazi kumcontrol Diamond Platnumz.